YouTube SDP Updates.
Mambo vipi mtazamaji wa SDP Updates? Moja kati ya habari kubwa ambayo imetokea ni habari ya Mheshimiwa Rais watengua Januari Makamba pamoja na Waziri wa Habari Nape Nnauye. Sasa ni kama Godbless Lema alishawahi kutabiri. Umeona hii hapa tweet yake ilikuwa ni 2023 ambapo alitweet Godbless Lema na aliandika hivi: hivi karibuni nitatoa onyo kali kwako Januari na nitakukumbusha kuwa wewe ni waziri na sio firstborn wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Kiburi kitakushusha. Umeona eh? Na hii picha ambayo unaiona hapa ni picha ambayo inamuonesha yeye akiwa na Nape, akiwa na Januari Makamba ambao sasa wote wameshatenguliwa kwenye waziri ambao walipewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nimeona pia chama cha Chadema kimeandika Lema kiboko, kwa maana kwamba Lema aliona mbali kuhusiana na viongozi hawa. Nataka kusomea baadhi ya comment kidogo tu hapa. Wanasemaje juu ya hicho? Wanasema mimi sijaelewa ripoti ya mwezi wa 5 mwaka jana inahusianaje na ripoti ya jana? Nasema huyu jamaa ni nabii. Nasema nabii Lema, CCM wana akili sana nyie. Nasema Lema kama nabii hivi mchezo, akikutabiria kitu ni mtego huo. Weba anasema tarehe 11 nitaposti ila watu wakanidharau. Haya sasa kiko wapi? Anasema kijukuu cha mtume Nabii Lema. Anasema Mungu asante kujibu maombi yetu, bado Mwigulu. Huyu hapa anasema kiuhalisia Godbless Lema anatakiwa atizamwe kwa jicho la kinabii. Huyu ni mtu ambaye ana maono ya rohoni na mawasiliano ya karibu sana na Mungu wake. Akikunenea jambo ogopa sana. Hii ni mara ya tatu nashuhudia shuhuda zake zikitimia kwa 100% tena ndani ya muda mfupi sana. Na wakumbusha chache let Magufuli, Makonda, Kinana, Ndugai, ongeza na Nape hapo. Sawa, hizi ni baadhi tu ya comment kuhusiana na kile ambacho Lema alikisema na kimetokea baada ya teuzi za hawa watu kutenguliwa. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
YouTube SDP Updates.